Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Leo tutaangalia mambo ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu, ambayo ndiyo anamfanya mtu ima awe mwema ama muovu, afanikiwe ama aharibikiwe. Kitu cha kwanza ambacho ni muhimu sana katika maisha ya kila mtu ni kuchagua mtu wa kumuiga katika maisha yako, mtu ambaye anakuinspire katika kila kitu. Sasa huyo mtu uliyomchagua, angalia anakushawishi vipi na unamuiga katika kitu gani na anakushawishi katika jambo gani. Mfano, tunapoongelea mtu fulani anakushawishi ama anakuvutia, angalia huwa anakuvutia katika sekta gani. Mfano, mtu amefanikiwa katika biashara, katika kazi, wewe amekuvutia katika nyanja ya ufanyaji kazi ya biashara, lakini hajakuvutia namna ya uvaaji wake, utembeaji wake. Sasa wewe unachotakiwa kuiga kwa yule ni uige kile kitu ambacho kinachokuvutia, sio umuige yeye moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala, mtu aliyoletwa special kwa ajili ya kuigwa katika kila kitu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiyo aliyoletwa aigwe katika kila jambo unalofanya. Mtume Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala amesema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad ni kiigizo chema. Ukianza kumuiga katika kuvaa, ukimuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefanikiwa. Ukimuiga katika tabia yake utakuwa umefanikiwa. Ukimuiga katika kila sekta utakuwa umefanikiwa. Lakini kuna baadhi ya watu akiwa unamuiga, ukimuiga kitu fulani umepotea. Japokuwa katika baadhi ya vitu amefanikiwa, lakini baadhi ya vingine amepotea. Sasa ukimuiga utakuwa umeharibikiwa. Mtu wa kwanza angalia ni mtu gani ambaye anayekuvutia, mtu ambaye wa kumuiga ni mtu gani ambaye wewe unamuiga, na angalia unamuiga katika nini na anakuvutia katika nini. Lakini pia mimi nikuchagulie mtu wa kumuiga na kumfuatilia, umuige katika kila sehemu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama utapata mtu mwingine pia anakuvutia, angalia huwa anakuvutia katika nini. Ikiwa katika ufanye, basi muige katika hicho, sio umuige yeye mzima mzima, kwa sababu sisi wanadamu hatujaaminika na kubadilika, kwa sababu mtu ambaye aliyohifadhika na mambo mabaya ni Allah, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia na kitu cha pili ambacho tunatakikana sisi tuwe nacho, tuangalie rafiki ambaye aliyokuwa mzuri, rafiki aliyokuwa mwema. Katika kitu ambacho sisi tutaharibikiwa ama tunaharibikiwa ni pale tulipokuwa na watu ambao si sahihi katika maisha yetu. Na hata siku ya Kiyama kuna watu watakuja, yauma ya'uddu dhalimu ala yadayhi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia siku ya Kiyama wale watu ambao watakaoingizwa motoni wataanza kulalamika, ya Rabbi, ya laitani takhadtu ma'a rasuli sabila, natamani mimi ningemuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningemfanya Mtume Muhammad ndo awe kiigizo changu. Lakini pia watajutia, watasema ya laitani lam attakhidh fulana khalila, natamania mimi ya Rabbi nisingemchagua fulani awe rafiki yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume Muhammad anatuambia almar'u ala dini khalilihi, kwamba mtu yuko katika dini ya rafiki yake, kwamba mtu anavutika, anakuwa pamoja na rafiki yake. Ukitaka kujua tabia ya mtu mwangalie rafiki yake. Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema muumini ni kioo cha muumini mwingine, kwamba kwa sababu gani? Mtu ukitaka kujiangalia, basi ukitaka kujiangalia wewe, mwangalie rafiki yako yukoje. Na ukiwa una rafiki mbaya, basi na wewe utakuwa ni mtu mbaya. Hakuna rafiki muovu ambaye atakayeweza kukuacha asikuathiri. Watu wanasema, watu wa hikma wanasema kwamba rafiki mbaya na rafiki mwema, kwamba rafiki mwema ni kama vile kaa na rafiki mbaya ni kama vile jivu. Ukichanganya pamoja, Jivu haliwezi likawa mkaa, bali mkaa ndo utakuwa jivu. Sasa ukiwa ni mtu ambaye ni mwema, ukawa na marafiki ambao si wema, tunachotarajia kwako wewe ni kukuona na wewe tena si mwema, tayari utabadilishwa, kwa sababu urafiki ni kitu ambacho ni tabia za watu ambazo zilizofanana zimeungana zikatengeneza kitu kimoja. Huwezi ukakuta watu ni marafiki ambao hawaendani tabia, na katika urafiki mbaya huwa hauwezi mkawa mnaongea vitu vizuri, yaani urafiki ambao uliunganishwa na vitu vibaya. Na ndio maana lazima uangalie, sisi, mimi na huyu rafiki yangu, urafiki wetu unaunganishwa na nini? Upo katika kitu gani? Na urafiki pia uangalie unatupeleka wapi urafiki wetu, na sisi tulivyo tutafika wapi kupitia huyu rafiki. Sasa angalia marafiki ambao uliokuwa nao katika maisha ya duniani, inawezekana akakufanya ukaharibikiwa, pia akhera akakufanya ukaharibikiwa. Sisi tuangalie marafiki ambao waliokuwa wema, ili tusije tukajuta duniani mpaka akhera ikaje ikafikia ya laitani lam attakhidh fulana khalila, nikawa nikajutia kwamba kwa nini sikumtafuta fulani akawa rafiki yangu, kwa nini nimemchagua fulani akawa rafiki yangu. Hizi ni sehemu ambazo ni muhimu sana na Allah ameziongelea zote katika Qur'ani. Pia sehemu nyingine na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika faragha, yani muda. Hakuna kitu cha thamani kama vile muda. Na watu wengi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni'matani, neema mbili watu wengi wamenyimwa. Kitu cha kwanza uzima, kitu cha pili faragha, ule muda. Na tunapoongelea swala la muda, hatuongelei muda dakika vile, bali tunapoongelea swala la muda tunakugusa wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia muda katika vitu alivyoviumba Mungu vitaendelea kuwepo ni muda. Kwa sababu tukiangalia sasa hivi tuko mwaka gani? 2025. Lakini ilianza mwaka wa kwanza, wa pili, mpaka imefika 2025. Katika kitu kinachoisha katika muda, anayoisha ni wewe, sio nani? Sio muda. Muda utaendelea kuwepo, bali utabadilika tu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama siku moja ni sawasawa na miaka 1000 duniani, lakini bado ni muda. Sasa unaposema kwamba muda, fahamu kwamba muda wako ni wewe mwenyewe, kwamba unapoisha ni wewe ndio unaisha. Mabadiliko yanapatikana kwako wewe, kwa sababu hii siku ya leo kuna mtu mwingine ana miaka 25 kwenye siku hii ya leo mwaka huu, kuna mwingine ana miaka 80, kuna mwingine ana miaka 100 kwenye mwaka huu. Sasa kitu ambacho muda umewekwa ili wewe ubajetie ama uangalie, upange ratiba zako namna gani unaweza ukamanage katika maisha yako ya duniani mpaka akhera, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la tusalunna yawma idhin anin na'im, siku ya Kiyama mtakuja kuulizwa kutokana na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika neema ni zile marhala ambazo tunazopita, na Allah Subhanahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku ya Kiyama hatonyenyua mtu unyao wake kwenda sehemu nyingine isipokuwa lazima ataulizwa maswali. Katika miongoni mwa maswali atakayoulizwa ni ujana wake aliutumia vipi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema fuatanisha matano kabla ya mambo matano hayajakupata, lakini pia katika ujana ule ni muda. Sasa ni namna gani unaweza ukatumia muda wako wa sasa hivi kuangalia baadaye yako, kwamba sasa hivi kama utatumia ujana wako ukaona fahari yako ni kunywa pombe, ukaona fahari yako ni kuacha kuswali, ukaona fahari yako ni kumwasi Allah, ukaona fahari yako ni kuishi maisha ambayo hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni muda wako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wape muda, kwamba huu ni muda wako unaotumia, lakini huu muda ulioutumia umeutumia vibaya, utakuja kuwa ni hatari kwako wewe. Na hivi hivi kama vile mtu anavyotumia muda wake, amepewa muda, amepewa chansi, hakuitumia vizuri, baadaye lazima atajuta. Si atajuta kwa sababu hakutumia vizuri. Na sisi huu muda ambao tuliopewa tuutumie vizuri, tufahamu katika muda kitu kinachoisha ni sisi. Sisi ndio tunabadilika, lakini siku zitaendelea kuwa hivi hivi, masaa yataendelea, Sisi ndo tunaisha na tunabadilika. Sasa katika kitu ambacho tunapaswa tukiangalie mara mbili, tunakitumia vipi, ni muda. Tuangalie muda wetu tunautumiaje kwa ajili ya dunia yetu kisha na akhera yetu. Ndugu zangu katika imani, tuangalie haya mambo matatu ili tuweze kubadilika. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.